Karibu tena katika awamu yetu ya pili, ambapo katika jitihada za kukabiliana na ugumu wa maisha unaoshuhudiwa nchini kwa sasa, jamii ya Bamionje kutoka Isukha, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wameanzisha rasmi miradi ya kijamii itakayowawezesha kuwalipia wana wao karo, kuweka chakula mezani na hata kujihakikishia afya bora. Hata hivyo, jamii hiyo imelaumu serikali kwa gharama ya juu ya maisha bila kujali Mkenya wa kawaida. Nampisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega, Dan Dunde na Bwayo, na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Viongozi wa jamii hii wamekiri kutozwa ada ya juu walipokuwa wakitafuta stakabadhi zao, wakimtaka Rais William Ruto kutuliza boli, wakihofu kuwa vikundi vingi vyenye malengo kama haya huenda vikakwama kwa sababu ya ada ya juu.
Wakati tulikuwa na register CBO yetu tulipata ya kwamba pesa iko juu sana. Wapunguze hiyo mambo na taxes kwa mambo na registration ili kuwezesha vikundi zingine ziweze kujisajili.
Kuna poverty and there is no money even everywhere, but we can make our money by our own kama we can have support even from the government. We don't have hospitals, we have really problems, people are suffering, people are passing away kifo cha huruma because they don't have any support.
Tuko na docket ya Affirmative Action Fund, na Affirmative Action Fund main agenda ilikuwa kuunga mkono vikundi kama Bamionje CBO ili wasonge mbele. Tumeweza kusikia agenda ambazo wako nazo ni zile agenda ambazo zinasaidia community, mtu wa chini.
Wakizungumza katika kijiji cha Shikangania, wadi ya Isukha Kusini, eneo bunge la Shinyalu, walipozindua mpango wa malengo yao, jamii hii ikiongozwa na mwenyekiti wao Humphrey Natemenya imekiri ugumu wanaopitia kama jamii, ikiwemo umaskini na ukosefu wa vituo vya matibabu miongoni mwa mengine mengi, na hivyo basi kupelekea wao kama jamii kuanzisha miradi ili kujikwamua kutoka katika hali hii.
Vile vile leo tulikuwa tunazindua miradi, tuko na miradi kama vile ya kupanda Napier grass, tumezindua miradi kama ya nguruwe, kuvuka nguruwe. Hizi miradi zitakuwa zinasaidia members pamoja na community ili kuhakikisha kwamba members wetu wanafaidika na pia community at large wanafaidika kupitia miradi hizi. Vile vile kuanzia mwaka ujao tumeidentify wanafunzi ambao sisi kama CBO tunataka tuwapeleke shuleni, tuwanunulie sare za shule, kuwanunulia vitabu, kuhakikisha kwamba tumeweka kipaumbele mambo na masomo.
Mwakilishi wadi ya Isukha Kusini Charles Lwanga aliyeshiriki na jamii hii kufanikisha hili ameitaka serikali ya kitaifa kupunguza ushuru unaotozwa vikundi kabla ya kusajiliwa ili kuwezesha vikundi vingi kusajiliwa na kunufaika na miradi mingi ya serikali.
Nataka kuuliza serikali ya juu ya national government, tafadhali jali watu kama hawa, kwa sababu hizo taxes zinawanufaisha. Kuregister hata hii kitu inataka pesa, so sometimes inakuwa kitu wanaita kwa kizungu inhibitors. Hizi taxes wanaweza reduce ile pesa ya registration ili vikundi kama hizi zitokezee. Wakienda kufanya miradi zao kama hii ya farming, wata access namna gani zile inputs? Serikali inaweza reduce zile taxes. Tunajua serikali inataka kutoa ku collect taxes ili pia nao wanufaishe miradi yao, but hii ni kitu wanaita egg hen situation kwa kizungu. Uta reduce hii, uki increase taxes, hawa hawafanyi kazi.
Amepongeza jamii hii kwa kuwa mfano eneo hilo, akidai kuwa hatua hiyo walioichukua itakwamua jamii hiyo kutoka katika lindi la ufukara na umaskini.
Lakini pia sisi wenyewe kama wananchi tuko na jukumu ya kujinufaisha kwa njia moja ama ile, na hii community based organization inaenda kwa ile inatusaidia katika kujinufaisha sisi wenyewe. Leo wamejitokesha rasmi, wameanzisha hii kitu kirasmi na watafika kwa community kusaidia hii majukumu.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.